Ibn Batuta Tours Limited inayotambulika na shirika la anga duniani IATA inakutangazia safari ya hija kwa mwaka 2023 sawa na mwaka 1444 Hijiria kwa gharama ya dola 5800 ukilipia ndani ya Ramadhani na dola 6300 baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huduma zetu ni pamoja na tiketi ya ndege kwenda na kurudi, visa, hoteli Maka na Madina, usafiri wa treni ya umeme kutoka Maka kwenda Madina, ziara sehemu za kihistoria pamoja na semina kwa mahujaji. Kumbuka tunaambatana na mashekhe wazoefu Sheikh Hassan Muhammadain na Sheikh Maulid Molel. Kuondoka ni tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 2023, kurudi ni tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2023. Huduma zetu ni za uhakika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0692660760, 0684636363 na 0715322779. Safiri nasi kwa ibada yako kikamilifu.
Hii ni Mtoro TV.
Faida ya nane, alfadhlu samin liibadati lhaji. Faida ya nane ya ibada ya hija, ndugu Waislam, ni taalim. At-taalim ni kusoma. Ukienda hija unakwenda kusoma, na nyinyi mnajua nyote, miongoni mwa wasaili za ilmu ni kusafiri, miongoni mwa nyenzo za kupata elimu ni kusafiri. Misdaku dhalika qaulu nabii sallallahu alayhi wasallam qala utlubu lilma walau bisin, itafute elimu japo kwenda China. Usizingatie China. Alibratu biumumi lafz la bikhususi sabab. Kwenye hadithi hii Mtume kataja China. Mimi najua baadhi yenu hapa mnakwenda China, lakini mkienda hamwendi kusoma, mnakununua nguo mje kuuza Kariakoo, mnakufuata biashara. Mtume kasema tafuta elimu ejapo kwenda Uchina. Mazingatio ya hadithi hii, yani ma yustafadu min alhadith, itafute elimu kwa kusafiri. Toka mji wako kaitafute elimu kwa kusafiri. Kumbe kusafiri ni wasila min wasaili taalim, ni katika nyenzo za mtu kuelimika. Alhamdulillah, kule utakwenda kuona miji sio yako, utaona wanavyoishi wenzako, utaona tabia za wenzako tofauti, utaona tabia za watu tofauti, utasoma ala, kumbe hawa Waislamu wenzetu kutoka Nigeria ndio wako hivi. Wale wa Nigeria Sheikh Kiungiza anawajua habari yao, utajua ndio wako hivi, sio? Ya subhanallah, ni elimu. Mwisho wa maneno yangu, na sio kwa umuhimu wake, na kuombeni musende kuwa mukalliduna, musende kuwa wafuataji mkumbo. Kalla wa alfu kalla. Mkifika kule sikilizeni viongozi wenu, kwa sababu utawaona watu watafanya mambo tofauti na mafunzo uliopewa wewe, kumbe kaja na mafunzo sio sahihi. Ukaona kumbe na ile lipo, pengine mashehe wetu hawakutuambia, kumbe unapotea, kumbe unapotea. Hapa nitakupeni mifano ndugu zangu Waislamu. Maka kubaila salati alfajri, bado kidogo alfajiri ikimiwe, kutoka mule msikitini, na kama umebahatika kuswali bijiwari alkaaba, kuna baadhi ya watu hushikwa na haja ndogo, anashikwa na kutoka mule kwenye alkaaba mpaka vyooni na watu wamejaa, utapata tabu kwenda, na pengine utakuta foleni kwenye kila mlango wa choo kuna watu kama 50, we utakuwa mtu wa 50 kwa nyuma. Sikutisheni, hadhihi mas'alatun waqia, tunamuomba Mungu atupe uwepesi tu. Sasa mtu anajua hiyo adha, utamuona mtu na tumewaona kwa macho haya, anatoa mtu kichupa cha maji anacho, anakidhi haja kwenye kichupa cha maji, akisha kidhi haja ile chupa anaifunga, anaitia mfukoni, panakimiwa swala, anaswali hivi hivi, wala hajatawadha. Haya tumeona sisi mara chungu zima. Kadhi wa Arusha muulizeni, anafanya mtu anaswali ana chupa yake ya mkojo na hajatawadha. Unaweza ukapangana na mtu huyo, na pengine na wewe umeshikwa haja ndogo, ukaona mimi najua kuswali lazima nitawadhe. Mtume kasema sallallahu alayhi wasallama, la yakbalu Allahu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawaddaa. At-taharatu shartun li sihhati sala. Wewe unafahamu hivyo, mwenzako kumbe amefahamu hamna. Kama umati umezidi bwana tu toa chupa tu na mambo ana plan B mwenzio, na umepangana naye, na wewe umeshikwa na haja, ushamuona akafanya kitu hicho, unaona kumbe na hili nalo lipo hili.
Ili kumbe mashekhe wetu tu hawakutuambia, wametuficha baadhi ya mambo ya uwepesi kama haya, na mimi ngoja nifanye. Utaswali bila udhu pale kwenye Alkaaba na swala huna. Hili ni moja kati ya mifano mingi. La tukalidu ahada, msimfuate mkumbo mtu yoyote huko. Wafuateni, wasikilizeni viongozi waliochukua dhamana ya hija yenu, wale mlionao hapa wanaokuelekezeni cha kufanya, piteni hapa, fanyeni hiki, wacheni hiki. Hawa ndio watu ambao Allah amewapa dhima ya hija yenu ya mwaka huu. Dhima ya hija yenu mwaka huu hajapewa mtu mwingine. Afanye atakayefanya, aseme atakayesema, sikiliza, lakini usifuate mkumbo watu, vinginevyo utakwenda Maka, unaweza kurudi Tanzania na huna hija kamwe. Umekwenda kupoteza muda wako, na pengine hija hii uliopewa na Mwenyezi Mungu ndiyo hija moja tu na ndio ya mwisho, na wala hutohiji tena mpaka utakufa. Sasa hii ni fursatun dhahabia, la tufawitu alfursa, alfursatu la tatakarraru, fursa haiji mara mbili. Hii zamu Mungu kaangalia waja wake wengi sana wapo, akakupendelea na wewe uwe mgeni wake. Usiichezee fursa hii. Unaweza baada ya hija yako hii ndiyo basi tena hutopata hija nyingine. Sasa hija hii itunze sana, na eneo la kuitunza hija yako ni kuwasikiliza vizuri viongozi unaosafiri nao. Aqulu ma tasmauna, as'alu Allah tabaraka wa taala an aj'ala hajjana hajjan mabrura wa sa'yan mashkura wa amalan mutaqabbalan maqbula. Allahumma rabbana arina alhaqqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma minna ad-du'a wa minka al-ijaba, ij'alna mimman rama ilayka bisahmi al-ibtihali fa aswaba. Ya rabbana waffiqna bid-du'a warzuqna musran ila al-ijaba. Allahumma anta al-mas'ulu, Allahumma anta al-mad'u, Allahumma anta al-marjuu, fala yurja ghayruka wa anta ma ghayyarta adat al-imtinan, wa la yunada siwaka wa anta ma badalta adat al-imtinan. Allahumma ij'alna abida al-imtinani wal-ihsan wa la taj'alna abida al-ibtila'i wala al-imtihan. Allahumma ij'alna mimman dhaka halawata al-iman wa tamassaka biqadami at-tuqa wal-ihsan. Allahumma la tu'adhibna al-yawma wa ghadan bin-niran. Ya Karimu ya Dayanu ya Hannanu ya Mannan. Allahumma anta al-mujibu likulli man nadaka. Allahumma anta al-mujibu likulli man nadaka. Farham kulla dha'ifin ya'tami bihimaka. Allahumma ihdina bihudaka. Allahumma ihdina bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi rizaka. Allahumma la tuwallina waliyan siwaka wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka. Allahumma ya rabbal baiti wal harami, يا رب البيت والحرم، يا كاشف الضر والبلوى مع السقم، يا من يغيث كل من أن من ألم، يا من يرزق الطفل الصغير في الرحم. إن كان أهل التقى فازوا بما عملوا فمن يجود على العاصين بالكرم. اللهم يا فارج الهم وكاشف الغم، فارزقنا جميعا من كل غم وهم فرجا، ومن كل ضيق وبلاء مخرجا. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، وعند الموت شهادة، وبعد الموت جنة ونعيما، برحمتك يا أرحم الراحمين، وبجودك يا أجود الأجودين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ibn Battuta Tours Limited inayotambulika na shirika la anga duniani IATA inakutangazia safari ya hija kwa mwaka 2023 sawa na mwaka 1444 Hijiria kwa gharama ya dola 5800 ukilipia ndani ya Ramadhani na dola 6300 baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huduma zetu ni pamoja na tiketi ya ndege kwenda na kurudi, visa, hoteli Maka na Madina, usafiri wa treni ya umeme kutoka Maka kwenda Madina, ziara sehemu za kihistoria pamoja na semina kwa mahujaji. Kumbuka tunaambatana na mashekhe wazoefu Sheikh Hassan Muhammadain na Sheikh Maulid Molel. Kuondoka ni tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 2023, kurudi ni tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2023. Huduma zetu ni za uhakika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0692660760, 0684636363 na 0715322779. Safiri nasi kwa ibada yako kikamilifu.
Hii ni Mtoro TV.